Tutamlilia Mungu. Njia kubwa ya kumlilia Mungu ni kuachana na vitu hivi ambavyo tuko naongea. Wale wenyewe walikuwa katika introduction tulisema sikio ya Mungu haiyafunga hata ikose kusikia maombi yetu, wala mkono wa Mungu si mfupi hata ukose kugusa. Mungu iko na uwezo. Mungu hawezi kupungukiwa kwa ajili ya kaya. Kaya yako ni ndogo sana, kwa makaa ingine ilishakafanyika. Haleluya, haleluya. Kaya yako ni kidogo sana. Alafu kitu ambacho tunaomba kuachana na vitu fulani fulani ambao vitatufanya sisi tusisikike mbele ya Mungu. Wakati tunapomlilia Mungu, Mungu asisikie kilio chetu, kwa sababu neno la Mungu linasema maombi yenu inakuwa makelele, maombi yenu ni kelele mbele yangu. Kwa nini maombi yetu inakuwa kelele? Siku ile tuliongea sana, tukasema tu kwa maana utakuta watu wanaenda na badilisha sana makanisa, wanafikiri kuwekewa mikono au kuambiwa kitu inaweza kuwasaidia. Amen. Haiwezi kusaidia. Kitakachokusaidia wewe ni wewe kuachana na vitu ambao tunakwambia. Amen. Kuumia, moyo wake unakufa, moyo wake unazimia, wewe ni muuaji. Na kuna wengine ni wauaji tu kabisa, kwa kuwa nafsi, roho na mwili. Nilikuwa nashuhudiwa, nilipewa témoignage moya, pastor moya, dada yake alikufa, kisha kufa akachukua mtoto kidogo, akabeba kile mtoto akaenda kukaa nao. Kamoya kabinti kenye alibeba akakasomesha, kakakua, kakawa kabinti kakubwa. Alafu maadui wakapata mlango kupitia ule binti, wakamdanganya, wakaongea naye, wakampanga vizuri, wakampatia sumu, wakamwambia hii ni dawa ya kumtilia mchungaji. Mwile grupe mlikuwa wa mama fulani ndio walipanga ile jambo, akasema hii mpaka siku atakuwa yeye peke, siku ambayo utampa chakula cha yeye peke, na usidanganyike akule na mtu. Akaanza kumpatia pesa, kwa sababu katika andiko hii ukisoma pale chini kuna neno linasema usishuhudie uongo, usishuhudie jirani wako. 17 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Alafu kuna watu wengine maisha yao ni kutamani, kama nilivyoongea siku ile nikasema uko kwa Bwana lakini unatamani Bwana wa mtu mwingine. Unaishi maisha yako lakini unatamania maisha ya mtu mwingine. Kuna watu wengine tunawaona mchana lakini usiku wanapata shida sana, wanapata shida sana. Namjua mtu mmoja, yeye alikuwa anaenda kuikala tu kumabwati, utamuona iko na koka, chupa ya Coca-Cola moja, anakesha pale. Kila ukienda kwa watu utamkuta. Hapo nikaanza kuuliza kwa nini yeye anywaje pombe lakini anaenda kwa watu? Kumbe ni condition. Lakini ukimwona mchana unamtamania. Iko na kule mjipe ya mzuri, anajulikana, anatembelea gari nzuri, lakini iko na magumu, iko na matatizo. Sasa wewe ukimwona unaanza ningekuwa kama fulani. Mungu hataki vitu kama vile. Haleluya.
Tosheka na hali ulio nayo, na uwe na muda wa kumlilia Mungu. Mwambie Mungu probleme yako. Neno la Mungu linasema mabezo yenu na ijulikane kwa Mungu. Haleluya. Na siri kubwa ambao naweza kupatia leo, maisha ya mtu uifananishe na jinsi mtoto anavyokuwa. Donc mtoto jinsi iko na vuma, ndio Swahili ya kwetu. Mtoto yuko na vuma. Usifikiri ya kwamba mtoto mwenyewe iko na evolution nzuri atabakia tu mkukalama, atabakia tu mkubebewa hivi. Atafanya hatua ya kwanza, atatembea, ataanza kwenda masomo mpaka kisha atafikia kuwa mtu. Maisha yako nayo kile uko leo, ikiwa unamtumainia Mungu, sicho utakachokuwa kesho. Kwa hiyo kuna uwezekano kadiri unaendelea kuishi, Mungu atakupatia opportunity na mambo mengine itabadilika. Napenda amena yako, ni muhimu sana. Kwa hiyo ule binti akasubiri mpaka siku mama wa nyumba alisafiri, yeye akaanza kupika chakula, akamtilia pasere kama mchana, sijui kama mtoto kanipatia hiyo kitu. Sasa chakutia ile kitu ikaanza kumkula mtumishi wa Mungu pole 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 pole. Hali ya mwili ikaenda kubadilika, ngozi ikaanza kuwa mweusi. Akaenda hospitali, wanaenda kupima, wakakuta ni poison moja ya mingi sana. Amen. Akaanza kujiangalia, sikulake kwa mtu, sitembe yake, sifanyake hivi. Mwanza kuangalia. Tangia alienda kuongea ndani ya nyumba yake, akaongea, ule mtoto akaanza kuwa hana amani. Amen. Akaanza kuwa hana amani. Unajua kuna watu wengine anaweza kukimbia nyumba hata kama hayafukuzwa, anajikuta iko problemu yenyewe alifanya, na anaanza kuhisia, anaanza kuwazia ya kwamba tayari wanaisha kumjua. Amen. Utamwona kwa hali yake, mtu mbaya anaweza kuwa tu iko na kiburi, lakini chini ya kiburi kuna vitu vingi ambao vinabebana. Utamwona chuki itakuwa ndani yake, wivu utakuwa ndani yake, roho mbaya ndani yake, kuua ndani yake, kuteta ndani yake, usharati ndani yake, kila kitu, kila tendo mbaya inaweza kuwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu kitu kibaya ukikaribisha lokatere moya, kwa mfano hizi manyumba iko hapa, kwa mfano mwenyewe wa manyumba hii akiingiza kabila moya, kwa mfano kabila moya fulani anaingiza au kalite ya watu wa moya, na wale watu inawezekana wanaweza kuwa ni wezi au wanaweza kuwa wachawi. Sasa ubaya unavuta ubaya mwingine. Unaweza kuona kalite ya watu wataanza kuingia kuile mpango, itaanza kwenda na fanana. Amen. Kwa sababu ubaya huwa uvuta ubaya mwingine na uzuri unaleta uzuri mwingine. Amen. Kwa hiyo yule mtoto akaanza kukataa kula chakula, akaanza kukataa kula chakula. Sikiliza nikwambie, wewe mwenye kunisikiliza, epukana sana na tabia ya kuzilazila chakula kati ya watu. Ni vibaya sana, ni makosa sana. Ni nini? Hapana, mimi basi yule basifikirie kwazo. Wewe unajuaje ya kwamba wanatia kwazo? Mtu mbaya anajua wabaya. Amen. Mtu mbaya pia anajua ubaya, kwa sababu iko na ile tabia, tanase yake iko naona jinsi alifanyiana, wanaweza kumfanyia na yeye. Mmoja asema amen. Kwa hiyo ni vizuri sana kuepukana na matendo ambayo haitawaweka wengine alezi. Makaraktere ile ingine ya ajabu ajabu ambayo itamfanya watu wengine wanakosa raha kwa ajili yao. Paulo anasema Najinyima mimi, najiprive mimi juu nisibafanye wengine bakose raha. Amen. Donc il faut kujua kujigérer pour que usigérer wengine. Kuna watu wengine wanajua kujiachia, akiwa katikati ya watu hajue ya kwamba yuko katikati ya watu, anafanya kila anachokiona, utafikiri iko mshambre yake privé. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo yule mtoto akaanza kukataa kula chakula, na siku moja mtumishi wa Mungu akamwambia, nataka kuongea na wewe. Akasema sawa baba. Alipoingia akafanya maneno, akakimbia na akakimbia nyumba. Kisha kukimbia nyumba, après une heure de temps, nono alikimbia asubuhi, magharibi anashuka, polisi moja anamuita, anamwambia mimi ni polisi, anajitaja jina yake, lakini hapa niko na binti yako. Akamwambia wewe utakuwa na binti yako namna gani? Binti anajua kwao, hajapotea, mtu yuko na akili sawa. Mwambie arudie. Akasema atalala hapa leo, lakini nitamleta kesho. Akamwambia hapana, mlete leo. Amen. Isichukue muda, kuna mambo mengi ya kuongea. Kifupi, ile processus ule binti alikuya, akamuuliza kwa upendo, akamwambia niambie binti yangu, sitakufanya ubaya wowote, niambie ni kitu gani ulifanya na ni nani alikuambia. Akaanza kuongea, mama fulani na mama fulani na mama fulani na baba fulani walinipa dawa, wakasema ile dawa mimi nikuwekee, na walikuwa wananipatia pesa kila siku, walikuwa wananiuliza, na niliweka ile dawa. Angalia sasa, unaweza kumfikiria mtu huruma, kumbe yeye hana huruma na wewe. Amen. Unaweza kufikiria huruma, lakini yeye hana huruma na wewe. Ule mtoto hakuwa tena na wazazi, na mzazi wake alikuwa ni yule, lakini alitaka kumuua juu ya pesa kidogo. Na kwa sababu Mungu anawalinda watu wake, neno la Mungu linasema mtakanyaga nyoka na nge, mtakunywa sumu nayo haitawafanya mbaya. Amen. Mtoto akishakukiri, wale watu waliofanya vile waliamua kutoka wenyewe, waliamua kutoka wenyewe. Kwa hiyo chuki, roho mbaya, wivu inaweza kuwafanya watu wengi ajiuzuru, akimbie, atoke nyumba, au anaweza kutoka hata kanisa. Usijiulize sana, usiwe na maulizo mingi, kwa sababu yeye mwenyewe amekosa amani, amekosa furaha ya kuendelea. Haleluya. Biblia inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mume, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Unajua kuna watu wengine hauyafikia ile niveau. Unaweza kukuta mtu iko naomba 1 million de dollars, baba naomba unipatie 1 million de dollars. Si vibaya, kwa sababu neno la Mungu linasema ombeni chochote kwa jina langu, lakini neno la Mungu linasema hampewe sababu hamjue kuomba, mnaomba vibaya, mnaomba sawa na tamaa yenu. Amen, amen. Cause leo ya watu wa mingi kutokuwa na majibu ya maombi yao ni sababu biko naomba vibaya. Wewe uyapataka $1,000 au yaipataka kwa mikono, unaenda unaomba Mungu akupatie 100,000, utaanzia wapi na utaanzia nayo wapi? Naamini vizuri ya kwamba hata kunyumba kwako hautalala ile siku, kila mtu utakuwa unamuona system.
Yes.
Ndio kwa maana hata Mungu mwenyewe ni administrateur mzuri sana.
Alianza kuumba kwa mpangilio. Siku ya kwanza alifanya kitu fulani, siku ya pili akafanya hivi, siku ya tatu akafanya hivi, step by step, pole pole, hatua kwa hatua. Hata maisha nayo ya Ukristo ni hatua kwa hatua. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alikuwa, maanake Yesu alivuma, Yesu alikuwa katika roho na mwili na akili. Haleluya. Donc alikuwa na evolue hatua kwa hatua. Amen. Amen. Hata kanisa haipaswi kuanza juu. Ikianza juu itaenda wapi? Itaenda chini. Yenye kuanza chini inaenda wapi? Inaenda juu. Tunarudia maisha ya nazoea sana kujifunza maisha ya ba voyant betu basoda. Hauwezi kuona mtu anaanza kuwa colonel au general, après atakuwa colonel, après atakuwa ni nani major, après atakuwa capitaine. Est-ce anaevolue au anafanya nini? Aanze atakuwa caporal, après atakuwa, après ataenda, après, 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 après. Sasa unajua leo maisha ya Wakristo, maisha ya Wakristo iko hivi. Anaanza leo Ukristo kwa sababu watu leo wiko na image mbaya ya Ukristo. Mtu akiamini Yesu anajua kwamba vyake vyote vinaishi. Oh, niko nafundisha kila siku. Niko nasema ukiamini Yesu maanake unakuwa na marque nyingine. Anakupatia marque nyingine. Na ile marque iko contraire na marque ya diable. Sasa ukiwa na marque yenye iko contraire na ya diable, maanake wewe unaangazie combat direct na diable. Amen. Ujua sema vita inaanza tangia ile siku yenyewe uliamini, ujue kwamba vita inaanza katika maisha yako. Lakini utakuta watu, kitu kia ajabu, watu habana courage ya kuaffronter ile kitu, banapenda faciliter kila kitu. Oh, neno la Mungu linasema ya kwamba tangia niliongea neno hili, dunia iko dunia, ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu, sio wadhaifu, sio watu wa kusukumwa, sio watu wa kuulizwa ulizwa, hapana. Haleluya. Kwa hiyo kama upende kujikaza na maisha yako ya kiroho, wewe utabakia mtoto tu wa kiroho. Haleluya. Hautakuwa, maanake hautaevolue. Utabakia mchanga vile vile. Na mama wote mwenye mtoto wake aevolue anakuwa na mateso sana, anakuwa na shida sana. Haleluya. Tulikuwa kwenye maombi hapa asubuhi, kiongozi wetu alisema neno moja kubwa sana. Aliyetuongoza ni mama moja mwenyewe tulikuwa naomba naye. Aliongea akasema, wandugu, tumuombee mchungaji. Kila siku wakati mchungaji iko naona mavitu, iko naumia sana, iko nasikia huzuni sana. Nilimshangaa sana kwa sababu kila siku mzazi wote mwenyewe iko naona watoto bake abaevolue vizuri, anakuwa na difficulté sana. Mama anaona watoto wa wengine biko na evolue, anaona bake abaevolue. Kila siku yuko nalia, yuko namuuliza Mungu, ni kitu gani? Kwa nini watoto wangu walifanya kitu gani? Au mimi ndio nilifanya kitu kibaya? Nilimsikia yule mama anasema kwa huzuni sana. Anasema kuna mara, kuna wakati mwingine mchungaji anajiulizaka au sihubiri vizuri au namna gani? Haleluya. Kwa hiyo evolution ni ya lazima sana. Tokea ulianza kusikia maneno ya Mungu, hii umeshaisikia sana, lakini uko na evolution namna gani? Au evolution. Ila wewe una nia kupata vitu vikubwa kwa Mungu, na wewe bado hujakuwa mtu mkubwa. Wewe ni mtoto tu. Amen. Amen. Paulo anasema nini? Nilikuwa mtoto, nilifanya vitu kama mtoto mdogo. Sasa nimekuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mtu mkubwa anaraisonner sawa na ukubwa wake. Amen. Amen. Tunania vitu vikubwa sana, lakini bado sisi ni watu wadogo sana.
Musikuwe na nia ya kujitukuza,
Msikuwe na nia ya kujitukuza,
lakini mukubali kuishi katika unyenyekevu.
lakini mkubali kuishi
Katika unyenyekevu.
Katika unyenyekevu.
Msijiwazie kuwa wenye akili sana. Amen.
Msijiwazie kuwa wenye akili sana. Amen. Alafu tutasoma na point ya 7, twende na yote mbili pamoja kwa sababu inafanana. Tutasoma na point ya 7, wanaoandika andika point ya 7. Ne vous querellez pas en chemin. Msigombane njiani. Msigombane njiani. Maneno hii mbili ningeichanga, lakini kuna sababu kwa nini iliachanisha. Kuna sababu kwa nini iliachanisha. Sasa tunaichanga wakati wa explication kwa sababu inaingiliana. Kwa wenye kuandika Genèse 45 verset 24. Unaweza kusomea na ile kusudi twende na yote mbili. Tusigombane njiani. Amen. Amen. Naona wengine wanacheka. Acha kugombana njiani. Nataka nianze na hii ambao walitusomea. Nianze na hii ambao walitusomea, alafu nitapita baadaye kwa ile Rome. Nianze na Rome. Taenda haraka haraka kwa sababu niko na nia tuombe. Rome 12:16. Kwa lugha yangu inasema hivi: mpatane nia zenu nyinyi kwa nyinyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Amen. Neno hili ni neno ngumu sana, kwa sababu maombi yetu kila mara na majifunzo yetu jinsi tulivyopokea, walifundisha ya kwamba unajua sisi si watu wa chini, sisi ni watu wa juu. Eh? Tu seras la tête et non la queue. Amen. Jamani, amen yako iko sawa? Sasa niangalie. Amen. Sababu wengi hatuandike. Sasa kama hatuandike, naomba uniangalie. Ndio kisi mafundisho tulivyofundishwa. Na unasikia mtu anasema je suis la tête et non la queue. Amen. Lakini uangalie tête. Tête. Tête kuna problem sana. Mtumishi wa Mungu alitumia kafoto kamoya ka tête. Tête ni quelqu'un qui est leader. Amen. Mbona mwe amen yenu iko ngumu sana? Mungu itie. Amen. Kichwa ni mtu mwenye kuwa yuko na uwezo wa kupita fasi ambao wengine wanashindwa kupita. Eh? Ndio maana ya kichwa. Utakuwa kichwa au utakuwa mkia. Kwa nini? Kwa sababu mkia hauwezi kupasua njia. Mkia unafuata kule kwenye kichwa kinapita. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa leo nitaka kuondoa ule ujinga ambao uko ndani yetu. Na ule usiende kusema ujinga ni matusi, ndio Biblia inasema. Ile ni lugha. Eh? Ujinga ambao uko ndani yetu. Watu biko nadhania ubya Mungu ndio fasi yenye kuko manake kuko laisser aller kwenye kuko facile. Ile siku niliongea kwamba ni boulot facile. Hapana. Katika makazi yote ambayo mimi nimewahi kutumika, ila sijapata bahati ya kuingia kubarme. Lakini makazi yetu imeshakatumika. Ikiwa kuwa shoferi, ikiwa kuwa nini, sijue nini, kupika. Kuna wengine nimeshapika brike, nimeshakafanya hivi, nimekata ngazi. Wengine wajua habari ya ngazi, kulima, kufunga boma, kazi aina yote. Nikafikia mpaka nakumbuka kwa sababu mimi sikukomea na babangu wala wazazi wangu. Nakumbuka Sababu ya kujifunza kila kitu, nilijua vitu vingi mbele ya wakati. Amen. Nilijua vitu vingi mbele ya wakati. Wenyewe wanajua kule kwetu village, mimi nilikuwa natoka na moto kule naenda mpaka Mbuji-Mayi na moto. Sasa ni njia moja ya ajabu sana. Ni njia moja terrible ukipita ile njia ya Kabinda. Amen. Mbele ya kwenda mimi niliendaga na kinga velo kutoka kwetu mpaka Kabinda, mpaka Lubao Center na kinga. Pale ndio mnakuta diru moya, mnapanda yulu kule ndio mnaenda kutafuta marchandise mna. Kwa hiyo hakuna kazi yenye iko facile dunia. Amen. Amen. Ndio mnaniogopesha, lakini itaendelea tu. Hata wengine wenyewe tunadhania si tu ba jeune fille tuko nadhania mariage ndio ukishafika mariage ndio ukishaolewa unaingia paradis kiloko. Bongo. Ni bongo, saulize baba yetu watakwambia. Unaweza kukuta sababu wewe unaambia mtu mmoja unamuona yuko na kape kwa nyumba yake. Peut-être yeye Mungu alimneemisha. Nadhani yeye alifanya effort, alikuwa anaomba Mungu akamhurumia, akampatia mtu mwenye kuwa na raisonnement. Wewe mwenyewe utakutana naye ni kibanda. Si wewe ulivyofanya maparai. Sasa Mungu atakulipa hata kulipia kwa watoto by nonsa. Ifo akulipe wewe. Utakutana na kibanda kimoya, maana yake kama saa yake kinarudiaka ni saa watu wote waisha kulala. Naenda kwangu, iko naenda kwake hasabu kwake, lakini mikulu iko na sababu njia. Woko oblige kumchunga pale usilale. Ukilala ulevi utakuja kuishia kwa mwili wako ni kupanda kukanyaga. Alafu mmoja anaanza kusema, ah, kumbe ndio ndoa hii. Si tu uliza wale waliishi mnyumba ya baba na mama kupigana. Wengine hawapendi hata habari ya kuoa. Wengine hawapendi hata habari ya kuolewa. Amen. Sasa watu basi yenyewe wanapaswa kujiplace. Unajua Mungu anapenda tuwe watu wa kushuka, watu wa kunyenyekea, watu wa kunia mambo manyonge, maana yake mambo ile yenyewe ina merite sisi kuipata. Amen. Napenda ile kilio cha Yesu siku ile wakati alikuwa Getsemani. Mungu anamuonesha picha, sasa kumuonesha picha. Anaona jinsi kuna mpika, pika, anamwacha nguo, banamweka mataji, mwingine anakuja tu anakongola krasa yote, sijui kama alibeba na mtoto wake, sijui inakuwa tele, mwingine ndo anakuja tu anakuja kutema, anamtemea kwa macho. Yesu anaona vyote. Anamwambia Baba, kilio chake ile ilikuwa, Baba, kikombe hiki kinipite. Lakini kitanipita je? Lakini mapenzi yako ifanyike. Haleluya. Unajua tunapasha kuomba selo mapenzi ya Mungu. Tunapasha kufikiri selo mapenzi ya Mungu. Tunapasha kuwa na nia selo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ndio kwa maana yeye anasema haja yenu na ijulikane nami. Manake ma état de besoin yenu ijulikane na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ikijulikana na Mungu, yeye ndio anajua. Ni sawa vile baba na familia yake, baba na watoto wake. Mtoto anaweza kumwambia, kwa mfano mtoto wangu, kama mimi namuuliza kwa telefoni, niko voyage, ananiambia vitu vya ajabu ajabu. Papa, napenda uletee jipe ya noir. Uletee na iko ananiambia vitu vya akili yake. Lakini mie mwenyewe napenda misi, napenda awe, isi napenda nimuone, nitanunua kile kenye mimi napenda, kenye mimi nitaona kitakuwa kizuri. Haleluya. Kumbe sie tuwe na nia kunia vitu vya kawaida. Ndio neno la Mungu hili linasema usiwe mtu wa ajabu. Unaenda kukuta jeune fille iwe apenda no. Garçon anakuja anasema huyu mwenyewe hana hata bilatu. Garçon anakuja, unaona kisha anatembea, anatembea kama unamuonyesha wenzake, anasema yuko anatembea hivi. Sasa wewe utapata wa kutembea hivi sawa misi, lakini jinsi yenyewe atakutendea ule wa kutembea vile mwenyewe uko unapenda, jinsi mwenyewe atakutendea, kwa sababu wewe unania mambo Mimi napenda wale biko na roule sawa, biko na roule atakuroule vile vile. Maana utaingia combien faible commencement. Haleluya. Hata kanisa yetu tunaweza kuiona iko faible, lakini faites attention. Faites attention. Unajua hatua yenye tuko naenda naipita, tuko naenda naipita na tunaiacha nyuma. Sisi tunaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Tusikie vitu vikubwa sana. Na ndio pale unaenda kukuta andiko hili linaongea vizuri. Hebu nisomee ile andiko tu ya kwanza. Fanya haraka, wakati wetu ni mdogo.
Tunasoma Waroma 12 mstari wake 16. Tunasoma katika jina la Yesu. Mkuwe na masikilizano kati yenu.
Mkuwe na masikilizano kati yenu.
Msikuwe na nia ya kujitukuza wenye. Tafadhali, msikuwe na nia ya kujitukuza, lakini mkubali kuishi katika unyenyekevu.
Louis Segond, tusomee, naona tutapotea huko. Twende Louis Segond.
Et le même sentiment les uns envers les autres. N'aspirez pas à ce qui est élevé, mais laissez-vous attirer par ce qui est humble.
Ndiyo.
Ne soyez point sages à vos propres yeux. Amen.
Ne soyez pas sages à vos propres yeux. Unajua kuna watu wengi biko basage kwa macho yao na kwa akili yao wao wenyewe. Na yeye unaona watu wengine wote biko tu chini, yeye yuko yulu sana. Tunajua unajua sisi wa Kristo si tuko juu. Unajua sisi tuko juu. Si wa Kristo tuko juu, watu wako chini, wale watu wengine. Si wenye tulimwamini Yesu tuko juu sana. Sasa angalia juu yetu. Ndio inaenda kuonekana tuko chini na ya balevi. Naweza kuwa ni Mkristo mzuri kwa sababu ajue dunia vizuri. Kwa hiyo kuna mpaka enda akasimama kwa ule mlevi. Na hizo nakwambia au yenda kwa kanisa leo. Ile makanisa yenu ile. Unaona? Juu ya karaktere yako unafanya jina ya Yesu idharaulike. Unafanya jina ya Mungu itukanwe. Sisi tuko leo à la base ya Ukristo kudharaulika. Nilimsikia pastor mmoja kunaongea juu ya makanisa ya Eglise de Réveil. Maneno mabaya sana, maneno ya kuumiza sana. Lakini quelque part alikuwa na raison. Pourquoi tunakuwa baaventurier mpaka mbele ya Mungu? Unaenda kuta ndani ya kanisa wewe uko special, wewe uko lazima, donc il faut absence yako imarke. Na niongee hapa maneno kama hili mpaka mimi ananiambia papa no. Amen. Niongee hapa inaweza kuwa ngumu sana siona na kupigia telefoni. Amen. Sababu watu wengine wanakuwa na system ataniita. Hapana, kanisa hatuende juu ya pastor. Kanisa tunaenda sisi tuwe na relation yetu nzuri na Mungu. Tuprepare maisha yetu ya kesho. Usifikiri ya kwamba kama unaenda ni wewe mwenyewe uko unawazia vile kama papa kuniona. Hapana, nikaongea ile siku nikasema kwa mfano papa baba yetu Lambalamba anaweza kuwa na ile kazi ya kuitaka fulani tu kuona leo mkanisa. Ndio vile? Hapana. Nitaja maeglize mingi, sitaendelea kutaja makanisa ya watu. Pourquoi tu kutu tumabwate twetu tumabwate. Tumakopo twetu. Napenda wewe uonekane na uwe important sana. Haleluya. Uwe wa lazima sana. Unaweza kujipatia valeur kwa kazi yenyewe uko unafanya. Haleluya. Ile kazi yenyewe uko unafanya itakupatia heshima. Haleluya. Ile kazi yenyewe uko unafanya itakupatia positionnement mzuri mbele ya mchungaji, mbele ya Wakristo wenzako, mbele ya Mungu. Haleluya. Na tunajikuta tuko watu wenye hekima sana, watu wenye akili sana. Hapana, Biblia inasema usijizanie kuwa na akili sana, au usione mbele ya macho yako wewe una hekima sana au uko na busara sana.
Na ndio kitu kile unatuingiza leo makosa mingi. Na ndio kitu kile unatufanya leo tukosane na wengine. Haleluya. Sababu hutapata taa ya kumsikia mwingine. Utapata wakati wa kusikia ushauri wa mtu mwingine, kwa sababu wewe unajua, wewe ndio ulianzaka, wewe ndio ulitangulia, wewe ndio unajua kusoma, wewe ndio hapana, unajikuta wewe ndio kila kitu. Hapana. Tumie mambo madogo madogo. Haleluya. Hata katika maombi yako ilisema usiombe vitu vimoja vya ajabu ajabu. Hapana baba, huu mwaka tu mwaka. Niko nakumbuka historia moja. Mtu mmoja alikuwa anaongea na rafiki yake, ni mama alikuwa anaongea. Hii mwaka ni yangu. Mimi niko namwangalia. Hapana, mtu mwingine alikuwa ananiambia, nilisikia peke yangu. Hii mwaka ni yangu. Mpaka nitanunua kama ni sasa. Nadhani kwa mwasikia. Sasa kwa kumbe alikuwa anasikia hivi. Mpaka nitanunua kitu fulani, mpaka na mwenzake naye basi. Mimi namwangalia hana hata nguvu kwa maombi. Wakati unafanya haleluya. Hana hata nguvu kwa maombi. Sasa wakati una lancer défi vile mbele ya shetani, shetani anafanya je? Anasema chunga sasa tuone kama utafanya kile kitu. Usiwe mtu wa kusema sema sana, lakini uwe mtu wa matendo. Haleluya. Sasa contraire ya kile kenye alikuwa anaongea, ile mwaka ilikuwa mwaka ya difficulté sana maisha ya yule dada. Amen. Kuna mtu mmoja anasema ni nani? Mimi namjua. Amen. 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 Kama unapenda pia uniulize. Haleluya. Tusiwe watu wa kujiona supérieur. Usiwe supérieur juu ya wengine. Au contraire, wewe ujifanye inférieur. Sababu neno la Mungu linasema mtu akitaka kuwa mkubwa lazima ajifanye kuwa mdogo. Amen. Amen. Na lile neno linasema ajipandishaye atafanya nini? Na ajishushaye atafanya nini? Atapandishwa. Pandishwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wewe mwenyewe ujishushe. Ujishushe kwa kila jambo. Ujishushe kwa kila kitu. Amen. Amen. Bali muuzisha Joseph kwenye kwa ndugu yake. Kisha kumuuzisha Joseph alienda, kumbe ilikuwa ni baraka yao. Ikafikia siku njaa inafika, akaanza kwenda kujiravitailler ku Egypte. Na wakati walikuwa wanaenda kujiravitailler ku Egypte, walikuwa obligé bamkute nani? Joseph, ule mwenyewe aliuzisha. Haleluya. Na siku ambao walimkuta Joseph aliwapatia vitu, chakula mingi, na neno ambalo alifanya alibaaga, akabalaka tu, akawaambia msigombane njiani. Amen. Mbona amen yako iko chini sana? Okay. Amen nayo iko share juu ya consommation ya pili. Amen. Msigombane njiani. Kwa nini tunagombana? Kinachofanya sisi kugombana ni hali yetu ya kutokutosheka, ni hali yetu ya kupenda mkubwa, ni hali yetu ya kupenda kuinuka, kwa sababu sisi tunapenda kuwainukia wengine. Wengine nao wanashindwa kuvumilia, wanaona ya kwamba tunataka kuwaikalia, tunataka kuwaonea. Hii ndio sababu ya watu kugombana ndani ya kanisa. Hii ndio sababu ya watu wengine kuacha hata kanisa. Amen. Alafu sababu Joseph alijua tabia yao, kisha akawapatia chakula, akawapatia vitu, akawaambia mwende mkamwambie baba. Ilikuwa ni nawaza, ilikuwa ni safari yao ya mwisho ili bambebe baba yao. Akawaambia msigombane njiani. Kwa nini? Angalia hii tabia. Mtu wowote anayejua kujishusha ni mtu mwenyewe apendake raison. Mungu akubariki kama unasikia. Ulisikia kabisa. Wengine walikuwa kana. Mtu wowote mwenye kujishusha hapendake kuwa na raison. Na ni hali nzuri ya responsable. Responsable ni mtu mwenye kuitika makosa, mtu mwenye anabeba. Unajua Yesu hakufanya kosa, lakini alijifanya kuwa kosa.
Sababu ya kuokoa, sababu ya kukomboa. Yesu alijiitikia yeye, akasema basi mimi nafanyika kuwa dhambi, na akaonekana mbele ya Mungu kuwa mchafu sana. Biblia inasema Mungu hakuangalia tena, alimgeuzia uso. Kwa nini? Kwa sababu ya uchafu wako wewe na mimi. Yesu hakujistifie. Hata wakati alifika mbele ya Pilato, Pilato alisema haunijue mie, mimi niko na pouvoir, niko na neno ya kusema uwe libere, na niko na neno ya kusema bakufunge. Yesu akakaa kimya, hakutaka kujitetea, kwa sababu hata angejitetea angefikia kupata mission au kuaccomplir mission yenyewe aliendea. Lakini ukimuuliza mtu, kuna watu ukimuuliza anakalaka na justification kila siku. Hapana, ni fulani. Unaona hii kitu tunapita leo ni fulani. Unaona hii kitu tunapita hii maisha yetu leo ni fulani. Maisha hii fulani. Unajua ungekuwa na akili ungejifunza kwa Adamu na Eva. Haleluya. Ingekuwa sema Adamu yeye mwenyewe tu angesema baba, ni kweli mimi niko na kosa. Nafikiri hatungekuwa hapa kwenye tuko leo. Amen. Mtu mwenye ko responsable ni ule mwenye ko naweza kubeba charge. Anajua hii kitu naitika si mie mwenyewe nilifanya, lakini ili huyu asiumie, ili yeye asivunjike, mie basi acha tu mimi niitike. Haleluya. Lakini kama hapana, haina mimi kunionea tu hii. Una Joseph akamwangalia akasema msigombane. Msigombane njiani. Magomvi leo inatoka kanisani sababu ya kutokuitika makosa. Hata ndani ya nyumba, bibi na bwana, ukipenda kumwona responsable, ukipenda kumwona mama mwenye na sense ya responsabilité, ukiwa kosa hata sema hapana, ni mtoto wako ule, mtoto wako mpaka tu watoto wako hapa ndio yuko navunja vitu. No, kama mtoto yuko navunja vitu ni manque ya education yako we mama. Hapana, mimi kidogo. Mimi peke naitika amen. Baba haikalaki na bibi. Baba anaenda kazi. Sasa unajua monde ya leo ni baba kukazi, mama kukazi, watoto wanabakia na nani? Na mtu wa kazi. Amen. Na ndio pale unakuta ni jeune. Kisha ingia nyumba ya mtu, mnaingia na wageni wanaanza kufika, mtoto anaanza kupandia kwa miguu, anapanda, anapanda, anakuwa ah toi, sors d'abord. Ah, je suis avec les gens, je cause ici. Ah, pale ndo anamtia kabisa, anamchomeka ku prise. Haleluya. Problème ni nani? Ni mama. Ni mama. Amen. Ingekuwa sema tu tunawapata leo watu kanisani penye kujua kumlilia Mungu, katika kumlilia Mungu biko naitika makosa. Leo watu wameitika makosa, leo watu wanamzoea Mungu, watu wanashajua kutubu. Unajua kutubu dhambi hata kama ikiwa mwekunda kama dawa, ukisema kama damu basi itageuka kama nini? Pamba. Amen. Au neige. Ah, ni bongo hiyo. Napinga hiyo. Damu, dhambi ikiwa sawa damu inageukaka kuwa mweupe, ni kama unaacha, kwa sababu neno la Mungu linasema kutubu ni kugeuka. Ulikuwa unaendea njia mbaya, unageuka, unachange direction, unaanza njia mpya. Pale hata dhambi yako ya kuua Mungu anakusamehe, Mungu anahesabia kuwa bure. Lakini ukiwa unaomba msamaha na kesho unarudia yale yale, ujue ya kwamba dhambi yako ni mwekunda, tuitafutie ingine rangi, hata hapana rushi, tuitafutie ingine rangi. Kanisa afadhali tena mtu mwenyewe anaomba pale, si tu mama wa Kikristo habayuwake kulomba msamaha, habayuwake. Hakuna kama mama wasichana kweli. Ah, na si mama na bajeni aba bajeni baisi generation Android ni terrible. Alafu ndio unaangalia bamama bai monde yenyewe tunakuya hapa mbele, takuwa terrible, takuwa terrible. Unaona mama anapenda kuomba msamaha, ai inaisha basi, wewe hapa ni yake haraka, inaisha, naomba huruma, inaisha. Sasa baba pale niko naangalia pembeni yake, hakuna Kisu, hakuna hata mpanga, hakuna hata nimutupie hata kiuma hivi. Unajua, c'est une autre façon ya kumwambia sisi ufunge sa kinywa. Sasa leo anamwambia aha, leo habitaisha, leo habitaisha. Mimi salomba pardon kwa bishake. Mimi naisha kusema unihurumie binaisha, unihurumie binaisha. Ay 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 ay. Sema Bwana nisaidie. Lakini mtu responsable atasema ni kweli, hii makosa ni ya kwangu. Mtoto anavunja ni aliniéchapper contrôle, nishindwa kumcontrôler, nisamehe, haitarudia tena. Utaona hata mtu alikuwa yulu je, utaona anashuka, kwa sababu nyuma ya msamaha hakuna tena hukumu. Haleluya! Lakini kuna msamaha ambao unafanyika, mtu anafanya kusudi hii kitu, anajua hiki hivi niko nafanya, takia kuleta maneno. Hata kama mama anasema hey, takia kuleta maneno. Anafanya kusudi. Na hiyo unachunga haya lombe. Mungu alishaangalia nia yako ya mbele. Amen. Basi kama amen inaweza kuwa sawa, mimi naendelea tu. Hiki ni chanzo cha kugombana barabarani. Kanisa leo inakuwa fasi ya tribunal, fasi ya kujuger watu, fasi ya kuamua magomvi ya ule mama na ule mama hawapatane, hawaongeani, lakini banaingiaka mlango moya, banamuomba Bwana moya. Kanisa leo inakuwa fasi yenye kujaa chuki na matukizo. Usimuone mwenzako anavaa nguo pale, sasa atashindwa upende tena kuangalia, unaangalia kwingine. Mungu apende vile vitu, ni chanzo cha kugombana katika safari. Hauwezi kusikika, maombi yetu haiwezi kusikika, kilio chako hakitasikika mbele ya Mungu, kwa sababu ndani yako kumeoza, kumechafuka, kumeharibika. Gombana njiani. Point ya witi, point ya witi, hii nayo ni mbaya sana. Mungu anapendaka penye kutoa. Mungu anapendaka penye kutoa. Hapa tunasoma 2 Corinthiens chapitre 9 verset 6. Ukisoma 7 tena mbaya. Soma haraka kama hakuyafika najisomea kwa sababu naanza kukomboa wakati. Ningependa tuwe na wakati wa kuomba kidogo juu ya kusaidia wale ambao hawajake kwa maombi, lakini siku hizi sisi tuko katika maombi hapa. Na tunasoma kama uko tayari.
Soma 2 Corinthiens chapitre 9 verset yake ya sisi tunasoma katika jina la Yesu. Mkumbuke maneno haya.
Kumbuke maneno haya.
Yule anayepanda kidogo atavuna kidogo, na
Yule anayepanda kidogo atavuna kidogo. Punguza volume hii. Punguza volume hii pro yake. Ali namna yake ya kuomba ilikuwa ni kabla hajaomba anaenda kutoa sadaka. Amen. Na namna yake ya kutoa ndio ilikuwa namna yake ya maombi. Sikiliza, nigusie point hii yenye iko sensible sana kwa maisha ya watu. Hii kitu ni parmi vitu ambavyo vinawakosesha watu wa mingi ba emerger, watu wa mingi bafikie kuendelea katika maisha yao ya finance. Amen. Amen. Awe itika kwanza hii turu tu na wewe itika. Amen. Ah. Penye balikuwa mercredi nilisema habari ya makaka. Makaka. Amen. Nilisema habari ya makaka. Ndio wanaitaka makaka. Lakini ni makako. Haiko makaka. Iko na kamkono kadogo sana. Kadogo sana. Sasa kale kamkono kwa sababu vidole vyake viko kate, alikuwa sana. Kale kamkono adage moya ya Kiebrei ya kwetu inasema hivi: makako alishindwa kupana sababu ya mkono wake ni mdogo. Kwa hiyo yeye anapataka yenye kumsitiri yeye. Na siku moja nilikuwa nafuata ka documentaire kamoya.
Nilicheka sana. Amen. Ile kima ile ilikuwa nakula sijui fruiga. Mtoto wake anakuja analomba, anamsukuma, analomba, anainsiste, alimsukuma vibaya sana. Akasema makako apendaki kupanda. Amen. Ipo iko sensible sana. Na ni parmi mapwe yenye na baweka watu ba mingi sana bao ba malere. Katika kuomba, katika kumulilia Mungu, Mungu anapenda. Kwanza ukiangalia condition ya culte yote, condition ya ibada yote, hakuna ibada yenye kukamilika kama hakuna sadaka. Bwana wetu Yesu atusaidie sana. Hakuna culte yenye inakamilika kama hakuna offrande. Okay, najua hutanielewa vizuri kwa sababu ya sadaka ni kwema mbaya sana. Katikati yetu hapa kuko watu ambao walienda kuba nani, ni banani wanaita ba féticheur, ba mfumo. Huko katikati yetu hapa kuko beba walienda. Kama wao kwenda, mimi niliendaka. Periode moja niliendaka. Nilienda kutafuta dawa ya nguvu. Huko generation yetu masomo, kama huna nguvu, wewe utakuwa unapitaka kila siku na utaacha masomo, hautaenda tena. Sasa pale pale kila mtu awe na maana, ukimpika tu moya nguvu, mwenyewe anamgusa na yeye anaanguka, ule naye akigusa mwenyewe na yeye anaanguka. Pale sasa wewe kwanza kunataka wewe kesho wewe utaletea muhogo. Sawa. Wewe kesho utaletea nyama, sawa. Wewe kesho utaletea ngazi, sawa. Alo semea wale biko na makubwa. Wewe kama una mkubwa kule masomo, wewe sema wewe uko siri. Sasa mbele ya kila kitu wanakuambia tushaka kwa mafuta pale ba mizigo iko na besoin na mafuta. Mbele hapo kukulanda. Nataka ongee swali siku nyingine hapa, wakati wetu ni mfupi. Alo sisi walitulandaka wakatupeleka kupori kwenda kugusa mti, kwenda kutikisa mti mmoja unakuwa na bilulu vinalumanaka sana. Vinatoka vyote. Ndio mnaanza kukamata pale. Mnakamata ile bilite utafanya ile bilulu vyenye itakuluma wewe kufanya ile inabakia ndio wanavitosha, wanakuja kufanyia irizi. Donc ukishirika kuni yako itavimba kisi ilibaka ile. Unaona shetani kwa pepo. Shetani kwa pumbavu sana. Amen. Mimi nilikuwa na kile ndio nilikuwa mwisho. Vyote vishatoka, vinakuwa na kolere. Sababu naogopaka kama banabitishi banabibushe, maana mnataka pia kutosha vitoto vile viko ndani. Na vile vitoto ndio banalobaka navyo bien. Amen. Kama unaloba na vile vitoto utakuwa samaki sana. Alo, ilikuwa mwisho ndio nakamata, nilikuwa na kile mpaka penye mfumo mwenyewe aliniambia ile inatosha sasa. Kumbe ilisharuma damu haifonctionne tena bien, mimi sisikie kitu. Amen. Naenda kukunguta ile bakia banafunga au utakwambia hapana, mimi mambo makali sana, kwa control sana. Akiniona na kuvala, mimi unipatie yangu tu ya kumeza. Akaingilia mkutano. Nikameza. Angalia kile ya mtoto. Kumeza ni sababu unameza chakula, lakini chakula ya bilulu bimoya. Sasa estomaki misaga ukienda kwa toilet vinapita. Sasa mkono ulivimba kwa kushuka sasa. Mpaka nienda kuona mkuu. Mbona mkono ushuka? Mama anaita nisere, wewe ulianguka? Hapana. Ulifanya hivi? Hapana. Aliangalia na nisere, ndio nikamwambia oh, nienda kutafuta dawa ya nguvu. Mama alikatika na cheko mpaka chini. Uliexplique mama. Ndio nikamwexplikia sasa katika baba. Amen. Hata siku moja tunaona bora ndio na majina. Alikuwa anafanya ile sadaka juu mbele ya kufanya maombi yoyote, inaomba ajenge mbele madhabahu, na ile madhabahu afanye sadaka pale, afanye ofrande. Nadhani tuliongea juu ya habari ya Ene, tuliongea habari ya Kaini na nani na Abeli. Tukaongea tukasema jinsi sadaka ya huyu ilikubalika na hii ilikataliwa. Sababu ya nini? Kwa sababu sadaka ya umoja ilikuwa mbaya, toba na moyo mzuri. Amen. Tukaongea habari ya ule mwanamke mjane. Ule mwanamke mjane Alitoa sadaka yake, njoo ile senti mbili yenyewe alikuwa nayo, na Yesu akasema hakuna mtu mwenye alitoa sawa na huyu. Omao kulikuwa maenvelope mzuri sana yenye balitoa. Kumbe sadaka iko na tukutanisha, sadaka inaturelie na nani? Na Mungu. Amen. Hata kwa sisi kuitwa wana wa Mungu leo, ibidi Mungu atoe sadaka. Na ndio kwa maana Biblia inasema katika Jean chapitre 3 verset 16, inasema hivi katika kile kitabu cha Yohane tunaisomaka kila siku. Yohane 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Maanake kulikuwa upendo wote. Ukiangalia kabibi na bwana, mke na mume, lazima kuwe ile offrande. Ile offrande ndio tunaonesha mahaba. Ile mahaba inaonesha ni upendo wako wenyewe uko nao kwa nani? Kwa mke wako au kwa mume wako. Haleluya. Kwa hiyo si vizuri unapoenda kanisani uanze kukimbia sadaka. Acha kukimbia sadaka, uko unafanya maombi yako isikamilike au ibada yako isikamilike. Probleme yenyewe inaweza tawala mkanisa, probleme ya maniveau spirituel. Najua mimi niko na niveau élevé sana. Mimi niko wa juu sana kiroho kuliko mwingine. Unaona don yangu mie ndio iko nafanya ile kanisa iexiste, ndio iko nafanya banichukie. Tuko na utiliser vibaya ile madon, tuko na utiliser vibaya vile vitu vyenye Mungu alitupatia. Amen. Ni vitu vyenye Mungu alitupatia. Kwa mfano, kwa ndugu yetu wenyewe kupiga muziki hapa, sijue wakati anapigaka gitara, frère, wakati unapiga gitara banani wanakaa mfurahi? Aujue wewe mwenyewe kwanza. Okay. Wakati wanapiga gitara eglise inafurahi. Na kama wapige inahusika. Hata ile Mungu kuchukia ni mzuri sana. Amen. Don yenyewe ulipewa haiko juu ya kujijenga we mwenyewe, ila ni ya kuconstruire corps ya nani? Corps de Christ. Amen. Kwa nini leo kanisa haiendelee? Na unaenda kuona karama kulia ya kuendelea inakauka. Ni juu watu wanabeba leo madon yao ndio inakuwa bénéfice yao, ndio inakuwa point ya hapo kupatia quelque chose. Mwingine anapenda bampe titre tu kwa sababu yeye ndio anaona. Mwingine anapenda bampatie bushefu kwa sababu yeye ndio. Mwingine anapenda watu wote waanze kumwadore bafikake asubuhi kwake kwa sababu yeye ndio anaona. Ile nayo ni point yenyewe inamkosesha mtu kilio chake kisifike mbinguni. Amen. Amen. Somee 1 Pierre chapitre 4 verset 10 11. Fanya haraka. Fanya haraka. Au waliopewa
Kusudi Mungu atukuzwe katika mambo yote.
vyote vile vyote juu tu Mungu utukufu mrudilie yeye. Utukufu usiwe juu ya pastere wetu, utukufu usiwe juu ya profeti, utukufu usiwe juu ya frere wetu mwenyewe kunatuimbia au mwenyewe anatupikia sente. Hapana, utukufu unapasha kurudia kwa nani? Kwa Mungu. Mena leo tuko natumia, tunabeba fasi ya Mungu kwa sababu Mungu alitukabulia kadon fulani. Kama mimi naikala mhubiri, basi hakuna mwingine anaweza kuhubiri. Omao Mungu iko amezi ya kumlokota mtoto mdogo sawa ule, anamlokota na anamuinua nafasi yako. Kama hatujue kugérer don yenye Mungu anatupatia, hatuwezi kuigarder. Ndio kwa maana neno la Mungu linasema tunashindwa kuigarder. Ukiona tu mtu leo anaanza tu kutumika vizuri, anaanza tu, unaweza kuwa ni mtoto wa kanisa, Mungu anakupatia don ya kuprêcher, huko na prêcher na watu wanapokea, basi inakuwa cause ya kuwaona wengine anasema, mie kwanza mimi niko nahubiri kumpita hata papa pastor wetu, mimi niko nahubiri, ndio ni vizuri, lakini unailinda je ile huduma? Unaibeba je? Unaibeba kwa faida yako au unaibeba kwa faida ya kanisa? Haleluya! Ndio yote yenyewe iko nakuya ndani ya kanisa Inakuya juu ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Manake wewe hauko bien privé yako, wewe hauko faida yako mwenyewe, wewe ni faida ya watu wengine. Haleluya.
Atukuzwe katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo
Kusudi Mungu atukuzwe kwa njia ya mambo yote, kwa njia ya Yesu Kristo.
anayekuwa mwenye utukufu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Hapa ni kwemo yenyewe iko nayo inaharibu sana kanisa na inatufanya leo tusiendelee. Kwa nini? Kwa sababu si tuko nabeba place ya Mungu.
Yes.
Si tuko nabeba place ya Mungu. Na watoto wa Mungu wengi wanapenda ile. Wanapenda kama ni pastor awe mtu mmoja wa karisma sana, au yaonaka meno yake pale ndio unajua sema iko na Mungu. Na kama ni mtu mwenyewe iko wa kujiweka sema pale, unapanda kumigulu, unapanda kukichwa, unapanda unaikalia, unakuwa mpaka anakuwa tie baba, si ndio kwa sema hapana, hapa ndio mimi naona nitaikalia mimi. Mungu hatakuacha. Amen. Amen. Vile vile hata ndani ya nyumba, hata ndani ya nyumba inawezekana ni wewe ndio unatumikaka, inawezekana ni wewe ndio. Hapana, usimuikalie mume wako. Inawezekana wewe unajua kusema kuliko bwana. Nilimpata mama mmoja alikuwa anaongea juu ya mahubiri ba mama yetu wenyewe biko napata leo madon ya kuhubiri, akiwa yeye ndio mhubiri au yeye ndio yuko na don ya profesi, Bwana anakuwa sasa anaendeshwa venye anapenda. Ikiwa ni yeye ndio anatumika sumu sumu, Mungu anamsaidia anamua na voiture, anakuwa tu kuvola, manake benzi yake bote biko tena wa. Amen. Mungu hapende vitu sawa vile. Hakuna maombi yenyewe utaomba kwa Mungu na Mungu akusikie. Amen. Amen. Oh, vile vitu vilipasha kuwa na continuité. Vilipasha kuendelea. Kama ulinunua nyumba moja, Mungu anaendelea kubariki, unanunua ya pili, unanunua ya tatu, unanunua ya nne. Kama ulipokea doo fulani ndani ya kanisa, Mungu anakupatia tena doo nyingine kwa sababu ulijua kugarde kwa faida ya watu wengine. Haleluya. Leo kanisa inaingia mu crise ya madoo. Kwa nini? Kwa sababu ya comportement yetu. Mungu atusaidie sana. Nini maana sheria mikono. Amen.
Amen.
Malizia.
Mais laissez agir la colère, car il est écrit, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur.
Ndio. Mungu ndio wa kisasi.
Amen.
Amen. Amen. Mungu ndio wa kisasi. Soma, soma kama utasoma, lakini muda wetu unaisha sana.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Msimrudishie mtu ubaya kwa ubaya.
Mwache kurudishiana mabaya kwa mabaya.
Mkuwe na roho ya kufanya mema mbele ya watu wote.
Mkuwe na roho ya kufanya mema mbele ya watu wote, kama ikiwezekana.
Kama ikiwezekana, kwa upande wenu muishi katika amani na watu wote.
Kwa upande wenu lazima kuishi kwa amani na watu wote.
Wandugu wapendwa, msilipize kisasi nyinyi kwa nyinyi,
Ndugu wapendwa, mwache tabia ya kulipisha kisasi nyinyi kwa nyinyi.
lakini mumwachie Mungu wakati
Mumwachie Mungu wakati
wa kutenda kufuatana na kasirani.
wa kutenda kufuatana na kasirani, kwa sababu mwenye kupata kasirani, mwenye kupata kolere ni Mungu.
Maana imeandikwa katika maandiko
Imeandikwa katika maandiko, ndio ni kazi yangu.
matakatifu, ni kazi yangu kulipiza kisasi,
Yeye ndio anajipika, yeye ndio anajipika mkono ukifua. Ni kazi yangu mimi kulipisha kisasi.
ni mimi nitakayelipiza. Amen.
Amen. Mungu atusaidie sana. Roho yako naiweka sanduku. Ni nani fulani? Ah, huyu hapana. Ni nani fulani? Ah, ni nani fulani? Ah. Sasa wewe maombi gani utaomba na usikiki? Amen. Awetika amen. Jikaze kulibere watu roho yako. Jikaze kubacha. Usilipishe ubaya kwa ubaya. Napenda hapa Petro anasema ikiwezekana, kama ingewezekana, ingekuwa bien kuishi kwa amani na watu wote, watu wote. Huku chini tutakuta, tutasoma kama tutakuwa na wakati wa kuendelea. Semene yenye kuya inatuambia kwamba wanaotendea mema, wanaotendea mabaya watendee nini mabaya, si ndio vile? Watendee mema.
Unakuta kabisa. Mimi nakumbuka siku moja hapa ya nyuma nilikuta watu wananisema vibaya. Nawakuta wanashtuka, wanaanza kusalimia kwa adabu na kucheka. Sikusema kitu na wala sikuwa na kumfina hapo. Unajua kama uko mzima lazima ufanye ke uko na existe. Lakini kitakufanya uko na existe, watu watasema juu yako. Wanaweza kusema kuzuri au wanaweza kusema kubaya. Amen. Sababu wenye kufa hawaongee tena. Amen. Kwa hiyo uwe na roho yenye kwa pese, uwe mtu wa kuvumilia. Hata kama unasikia fulani anakusema. Na tukiwa na ile tabia mkanisa, mimi naona kanisa itaendelea sana. Kwa sababu wale wote wenye tunataka habari, hauna habari. Fulani alisema anasema achana na wewe, unamwambia achana na fulani, alikuwa anatia mablage, ndio kazi yake. Hapana, mimi alikuwa serious kabisa. Hapana, hapa serious. Hata kuletea yake Yesu. Amen. Nasema yule alikuwa anamwambia ataenda kutafuta nafasi ya kuuzishia marchandise yake. Kwako hata ileta tena. Unajua kwa nini inaendelea mkanisa? Mtu mmoja aliniambia hii kanisa inapita kusemana. Mwingine akaniambia no, aliacha juu ya kusemana. Kanisa iko nasemana sana. Sababu tuko na considere vile vile tuko nasema. Tuache wenye kutunenea mabaya, manene mabaya, baendelee kunena sana. Amen. Baendelee kunena sana. Sasa kama unapenda kujibia, maana unawapatia courage, maana wewe unajikuta mule makosa. We acha bakuseme, fanya sambla sawa kusikia. Me huko Mungu mwenyewe anasema mniachie mie. Haleluya. Haleluya. Siku yenye mtu anakulaka nini ile? Jura. Haiko siku upele unamwotaka. Amen. Ameambia ukweli. Tuache kutendeana mabaya. Tuache kulipishana visasi. Mtu anamtendea mabaya. Yesu mwenyewe alifundisha ile fasi ngumu sana. Akasema mtu akikupiga kofi, mgeuzie na kugoshi. Kama alikupiga ku droite, mgeuzie na gauche. Kama alikupiga ku gauche, mgeuzie na droite akupiga. Unadhania ile kofi ya lume iko na luma. Acha watu wanene mabaya juu yako. Kama inawezekana, tutende mema kwa watu wote. Tusilipishe kubaya kwa kubaya. Tusiwe watu wa marankine. Kama uko na rankine muroho yako, ni kadena munene sana yenyewe unafunga kuporte ya maombi yako. Hakuna maombi yenyewe itasikika. Ukifuata sala Baba yetu Yesu aliwafundisha, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tukisamehe waliotukosea. Hapana kama tunawalipisha visasi wenyewe walitukosea. Kwa hiyo maombi yako haiwezi kusikika kama hujajifunza kuwasamehe wengine. Mungu akubariki sana. Simama wima, simama wima.